Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah salawatu ala alihi wasalamu alayhi. Wafaqana Allahu mimma yuhibbu wa yarda. Ndugu zangu, mwanzo wa ndugu al-insan, sisi wanadamu, kisha al-Islam, sisi ndugu sote Waislamu, kisha wazee wetu wamesema, nadhani mafundi watakuwa wanajua vizuri zaidi. Jengo hili moja, lakini pakitokea ukuta huu kuanguka na huu tena haupo. Sisi ni waumini, almu'min kalbunyan, sisi mu'min, waumini sawa sawa na jengo moja, kuta moja ikianguka na nyingine itakuja. Ni watu ambao tunahitajika tushikamane sana, tusijaribu hata kwa bahati mbaya kuacha nyufa zitakuwa zimesababisha jengo hilo kupata athari. Muridi sisi watu ambao tuna shida. Sasa kupitia zile shida tulizonazo tufanye jitihada zipungue, zisiongezeke shida. Sisi muridi tuna shida, zile shida zetu lengo lake ziondoke. Asa kupitia zile shida tulizonazo zisiongezeke na nyinginezo, ila zile zilizokuwepo ziondoke. Kwa sisi kwa muridi, kwa shida zetu alhamdulillah, wa kumpelekea shida zetu tumeshampata. Mwenyewe amesema kule, wahimu washrabu antum junudi fasaqil qauma bilwafi almalal. Ndivyo. Kisha mbele kule ndo akasema ikishakuwa hivyo tayari basi ya tughaira urid qum tamsh alhaqiqa. Ikishakuwa wahimu, njoni njoni kunywa ijazi, mwe muridi wangu mtakuwa maaskari. Lengo la kuwa askari, wale wanaoitwa maaskari ni watu salama, wanawalinda watu wasio salama. Wale maaskari ni watu salama, wanawalinda hata wale walio salama, lakini wanalindwa na watu. Yani askari ni salama zaidi ya yule anayelindwa. Ndivyo? Yani yule anayelindwa si salama. Usipeleke huko unakotaka na huku kwa Saidi. Yule anayelindwa si salama, muda wote anaweza akafanya lolote. Ili asifanye lolote ndo analindwa. Analindwa na nani? Ndo analindwa na sie maskari. Kwa askari ni salama zaidi, sio salama tu, yeye ni salama zaidi kwa sababu analinda wale wasio salama na anawalinda wale salama. Hata yule salama akitaka kugeuka, basi anakutana na salama zaidi, anamwambia huku bwana unakokwenda sasa siko. Hatujawahi kuona baadhi ya viongozi fulani wanaingia kwenye mkono wa sheria na kushikwa na maskari. Wewe ulishawahi kuona waziri mkuu kamkamata askari? Ila askari anamkamata waziri mkuu wa nchi za huko za mbali. Ndio sisi amesema Saidi, wahim washrab antum junud, njooni kunywa ijazi, mkisha kunywa ijazi basi nyinyi mtakuwa maaskari wa kulinda wale watu wasio salama na wale walio salama. Wanalindwaje? Wanalindwa wao na mali zao. Ndio amesema kule shara'tu bitauhidi liilahi mubasmila saakhtim bidhikri alhamidi mujammila. Sisi askari bana, kila pale tunapotaka kuanza ulinzi wetu kwanza tunamtanguliza Mwenyezi Mungu, na huyo ndo askari salama kabisa. So askari salama unajirindia tu hata Mungu mtaji, hapana. Ndio sisi tunaanzia hapo, shara'tu bitauhidi liilahi mubasmila saakhtim Ile basi yawezekana usijue kama bei bismillah imetajwa wapi pale, bismillah basi ndio pale, ndio kwenye bismillah pale. Sio lazima akuwekee na ile bismillah yote kwenye mstari ule ule moja. Sharatu bismillahir rahmanir rahim. Basi utamaliza leo. Kwa sisi salama. Sasa tusijinyongeshe tukawa sisi tena wahalifu, hapana. Kwa sababu ya sisi kuwa salama ndio kila kukicha kama hivi ndio tunasema pale wansur sultanana bijaye ahmada sahil muradana bijaye ahmad. Tuna wasiwasi yawezekana yule sio salama. Kwa sisi sasa tulio salama tunamwambia Mwenyezi Mungu wansur sultanana bijaye Muhammad, msalimishe sisi rais wetu, kiongozi wetu yoyote, akiwemo na mwalimu, mtendaji, katibu, mwenyekiti. Wansur sultana, na wasalimishe viongozi wetu. Hawa hawako salama. Hawako salama kivipi? Saizi hapa kuna mtu kwa anataka kuwa mkuu wa shule. Ili awe mkuu wa shule utasikia tu kwa mkurugenzi, mwalimu yule bana. Kuna binti mmoja naona anaongeongea naye sana. Sasa kama kuna kitu nahisi, unafikiri huyo salama tena? Yule msemaji sio salama na yule anayesema sio salama. Kwa hiyo kukatisha wansur sultanana bijahi ahmada Mwenyezi Mungu mnusurisha huyu, si salama kwa wakati huu. Kuna mtu kaenda kwa mkurugenzi kule anataka kutia nyundo atoke aingie yeye, yule sio salama. Hii tunaeleweka vizuri? Yawezekana kipindi kama hiki hasa watu wa Kiroka ndio umeshakodisha miembe yako, ndio siku unataka kwenda kutungua tu, unasikia bwana wezi wamepita. Kesho bwana wezi huko tumesikia huko haibaki embe tango. Basi shatiti aadaana bijaye ahmada sahil muradana bija. Kwa sababu sisi tuko salama, tunamwambia Mwenyezi Mungu kupitia mtume wavunje vunje wale maadui zetu wanaokwenda kuiba nazi na maembe, wavunje. Basi asubuhi kabla hajatoka shamvunja na tenga lake na loba lake la kuibia nazi pale pale. Huyo shatiti aadana, wavunje hawa, wavunje bana. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria zile za Kiislamu, walimu wanavyosema, haparuhusiwi mimi kuiba, kukuona wewe unaiba, basi hata kufurahia ule wizi, na mimi nitakuwa nimeingia kuwa mwizi. Mimi sifai kuiba na haifai ni kuone unaiba, na hata kufurahia ule wizi pia haifai. Kwa sababu hiyo ndo tunasema shatiti aadaana, wavunje vunje wale wezi wasiende kuiba, kwa sababu kule kuiba kubaya. Unamfanya yule unayemuibia umshushe chini, tofauti na malengo yake. Mtu bodaboda kanunua juzi, hata wiki bado unamkwapulia, mkopo wenyewe hajamaliza, shamba kauza, amebakiwa na nini? Unasikia jera, amani hana. Sisi tumeamua wenyewe wenyewe kuwa muridi, basi tutengeneze usalama. Sisi tuwe salama kabisa, ili tuwalinde wale wasio salama na wale walio salama. Kwa tukazane kwenye hilo. Mimi huko bahati mbaya lengo langu kusema natambua sana uwepo wa mgeni wetu. Si vyema sana maeneo haya kusema mwalimu, ni vyema sana, bora zaidi kusema Sheikh Mgaza. Uwepo wake tunautambua, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Natambua uwepo wa makhalifa wote waliotoka maeneo mbalimbali na sisi muridi kwa ujumla wetu. Mimi shukrani zangu za dhati kabisa kwa leo nimpelekee Sheikh Mgaza kwa sababu moja tu ya haraka. Si jambo rahisi, miongoni mwa vitu ambavyo yawezekana kwa sababu amevitengeneza mwenyewe ndio akaamua viwekee panzia.
Kuna wakati kuna jambo gumu unalazimika uliwekee panzia. Ndio mwenyewe akawekea panzia, waja'alna naumakum subata. Ndivyo eh? Hakika nimejalia usingizi kwenu starehe mzuri. Kwa nini? Mwenyezi Mungu ameuwekea panzia, asingewekea panzia ilikuwa si kwetu mtihani. Usingizi bwana, hata uwe kwenye maji unalala. Ndivyo? Ndio Mungu asingewekea panzia, auache tu. Angetoka nani? Kwenye usingizi nani anasema mimi siwezi kulala? Nani? Yupo. Samaki wanalala, nyoka wanalala. Ndivyo? Hujawahi kumkuta nyoka kalala? Manabii wamelala, ndivyo? Kwa kaondosha ile ghasia ya Mwenyezi Mungu ameondosha kwetu. Basi acha kushukuru yote, shukuru hilo. Anza leo. Kwa Mwenyezi Mungu kuweka panzia kwa usingizi ni kwetu starehe, kwetu ibada. Akaenda mbele zaidi huko walimu, akaenda mbele zaidi huko wale walimu wale waliotengeneza yale maneno ya Mwenyezi Mungu wakasema, basi ukilala hata ile swala ikikupita haina neno. Ndivyo? Kwa nini? Usingizi sio mchezo. Lakini leo Sheikh Mgaza kwa kisani yake mwenyewe ameona ule usingizi auweke rehani, aje kuungana na sisi. Mwenyezi Mungu akujalie kheri sana. Sio jambo rahisi kuacha usingizi wako huku ukiwa unajua huna malipo yale yanayoonekana. Nasi tumezoea sana malipo yanayoonekana, yale ambayo hayaonekani maslahi yake, mapenzi yake yako mbali, yako mbali. Maana baadhi yetu sisi, akina sisi hatuswali, thawabu zile malipo ya swala yako mbali. Lakini ukiambiwa kalimie mlaba shilingi 5,000 atajua liwe kali kama mwezi uliopita, utakwenda. Kwa sababu maslahi yake ukimaliza mlaba 5,000 umepata. Ndugu zangu, wazee wangu, muridi wenzangu, sote kwa siri na kwa dhahiri tumuombe sana dua Sheikh Mgaza. Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Mimi binafsi nikipata nafasi nitaiomba awe muridi kabisa kama sie. Basi itokee siku wazee wetu walioko huku wampe ahadi. Ndivyo? Na isiishie hapo. Tuna shida sisi kidogo eh? Hata kama sisi tuko salama, lakini tuna shida. Wale watu wa mawaidha wakionaona wageni wageni hivi wanakuja na wanatoa mawaidha, basi ukisema tuombe dua nao wewe muridi anafikiria sasa. Akishakuwa muridi mimi mawaidha nitatoa? Ndio eh? Itakuwa shida. Basi ile dua yeye aombi hivyo. Wewe ombaga tu. Ukitaka kutoa mawaidha mbona rahisi? Utatoa tu. Na wale walimu wale madada jirani Safwatu Rahmani, Sheikh Abdul Qadir, ya Ghayathi ya Ghanith. Bwana jamani vipi? Hatari hatari. Hivi itokee siku moja mtu kama Raja yule sasa nataka nije kunywa ijazi. Halafu unajua kabisa kwa usomaji ule ndio unamkabidhi hapo. Anasoma ile darastul ilma fi kulli insani Allah Allah naturbu ridha bisiri alqurani Allah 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 waliyullah murshidil bayani. Kwa mizani alionayo kama anasoma hivi hapa anabaki mtu. Sasa unafikiria ikitokea akanywa ijazi afu akija kuimbisha huku mimi tena soko. Sio hivyo. Tuwe wengi, ikiwezekana tuwe wote, ndio patanoga. Kwa tuombeane sana Mwenyezi Mungu. Sheikh Mgaza, karibu sana, sisi ndugu zako kwa dhati kabisa, kwa kila namna tuko pamoja. Wazee wetu Kabla ya kutoka shekhe wetu, basi tumfanyie kile ambacho huwa mnatufanyia na sisi watoto zenu, naye miongoni mwa watoto zenu. Mwenyezi Mungu amnyoshee njia iwe salama ya dunia hii na akhera, bila kunyoka dunia ya akhera kupatikanika kidogo mtihani. Al-dunya mazara'atul akhirah, lazima dunia itakate ndio akhera ikae vizuri. Hapa ndio sehemu ya kulima, huko tunaenda kuchuma. Lakini jambo lingine sisi sote karibu tunajua, ila kukumbushana kuwa hasa wazee walioko huku ndio rafiki zangu sana hawa. Zamani, sasa hivi ndio kidogo inapungua au hakuna. Zamani mahala alipokaa wazee walikuwa wanakaa sana kwenye vile viti vya kulala vile, ndivyo kiti cha kulala kile walikuwa wanakaa sana pale. Alipokaa kwenye kiti chake cha kulala, ikitokea ametoka, anaweza kuja mtu kukaa bila ruksa ya yule mwenye kiti? Ipo? Haikuwepo zamani. Yani kiti anachokaa mjomba, baba, hiki hata wa mama, kile kiti anachokaa kwa ajili ya kusonga ugali, akitoka tu dada anaambia dogo zake, kiti cha mama hicho, toto. Ndivyo huwa hakitumiki, lazima ipatikanike ridhaa ya yule mwenye kiti chake. Wewe ukikaa bila ridhaa ya yule mwenye kiti utakuwa umevunja sheria, umevunja adabu. Sawa sawa. Imetokea amekuja mgeni nyumbani kwako, au hata mwenyeji, baba na mjomba na mwinginewe, amevua ndala hapo, unaweza ukatumbukiza mguu wako bila kumwomba? Inawezekana? Haiwezekani. Ila haya kwa sababu yamekoma, sisi tumeamua yabaki, ndio yanatusumbua. Lau tungeenda nayo yale mambo ya zamani, tungeenda nayo, yangekuwa wakati huu na mwingineo ungekuwa kama wakati uliopita. Ndio sababu wazee wetu wao wanakwenda na wakati, sisi vijana hatuendi na wakati, sisi tumepitwa na wakati. Kijana yoyote kapitwa na wakati. Kijana yoyote lau yupo anayejiamini kuwa yeye anakwenda na wakati, basi tuonane. Anaambia anakwenda na wakati gani? Zamani wazee wetu walikuwa wanavaa bugaluu, chini suruali ni pana zaidi ya huku juu, kuanzia hapa kwenye futi kwenda huko juu, chini huko unaweza kupata suruali nyingine. Leo unaweza kuvaa? Siku hizi watoto suruali wanazovaa mpaka anamwambia mtu hebu nivue. Sasa nyinyi hamwendi na wakati. Kwa sababu suruali hizo mnazovaa kwa sasa, Ijumaa ikifika saa 4 4 5 6 kasoro, nenda stand pale jeshini, nenda pale stand, kaa siku ya Ijumaa, kaa pale pale kuanzia saa 3 3 4, kaa pale. Utamuona mzee Zalala anashuka kwenye gari, amevaaje? Amechomekea na suruali ile ile kama yako, sawa? Lakini wewe ile yake ulivaa. Yeye alikuwa kijana wakati uliopita, lakini mpaka leo bado kijana, kwa sababu leo anavaa t-shirt, zamani t-shirt hakuna. Tumeelewana vizuri? Zamani fulana hamna, mashati tu. Leo mpaka wazee wanavaa fulana. Kama wewe na mie, wazee wetu ndo wanakwenda na wakati. Wakiona hapa pamebadilika, wanakwenda hivyo hivyo. Wakiona pako sawa, wanakwenda hivyo hivyo. Sisi ndo tumepitwa na wakati. Sasa turudi na sisi tuwe wazee, twende na wakati. Pitia hilo. Wakati ule uliopita, wazee wa Kinole hao wanajua. Sheikh Thinei radhiallahu anhu aliwaambia watu wa Kinole, kina mzee Marikai, kina mzee Chota, ndivyo nyinyi kila pale mnapotokea mahala, shelila shekhe uwesu ya ghayathi ya anisu indaburi wa jalisu, huko ndivyo ilikuwa ya kina mzee Marikai huko Kinole.
Kwa shekhe akisikia Shelila Shekhe Uwezo anajua huyo mtu wa kidole huyo kaingia, hapati shida, anajua mtume nani. Ndio sababu kupitia hii siku alipokuja asubuhi kama hivi, alichelewa Sheikh Ismail pale Mgoma, alichelewa kama hivi, si kawaida yake. Akakuta tayari Sheikh Thinei ameanza darsa, alikuwa na mzee Ali Mageta wanasoma. Akafika Sheikh Ismail kipindi hicho akiwa khalifa, kwa sababu anajua huyo nani. Wakati anaingia akamwambia mzee Ali Mageta, kapokee Jalali, kapokee. Ali Mageta akatoka darasani akaenda kupokea Jalali. Lakini kabla ya kwenda kupokea, Ali Mageta alimuuliza Sheikh Thinei, Sheikh, umetugaia ruksa muridi kuuliza shekhe, ikitokea umekufa shekhe wetu nani? Na mimi natumia nafasi hiyo leo, ikitokea wewe Sheikh Thinei umekufa shekhe wetu nani? Sheikh Thinei hajamjibu, alinyamaza. Kaulizwa zaidi ya mara mbili, akanyamaza. Dakika tano nyingi, akaingia Sheikh Ismail akamwambia Ali Mageta, kapokee Jalali, kapokee. Hiyo mwaka 54 hiyo. 54 hiyo. 54 kabla ya kile kikao cha mwaka 54 kilichofanywa pale na Omar Kipira na nani yule mwalimu wenu wa kwanza? Mwalimu Saleh, kabla ya kufanya pale Mkuyuni. Ilianza hii. Ilianza hii, afu ndio ikaja ile. Shekhe wetu nani? Akatokea Sheikh Ismail na Jalali. Ilipopokelewa, aliporudi akamuuliza, nani huyo kaingia na Jalali? Huku shekhe akiwa anajua kwa Jalali hiyo sasa kaingia fulani. Ali Mageta alimwambia Sheikh Thinei, huyo mwalimu gani? Ismail, leo kachelewa. Chelewa hivi leo? Uliniuliza eh? Sio kule kwenye kufa kwangu. Hairuhusiwi wa nyakati moja watawale mashekhe wawili, lakini hapo alipo Ismaili ndio shekhe. Na ikitokea nimeondoka, shekhe wenu Ismail. Anayenitaka mimi Ismail, asiyemtaka Ismail anitaki na mie. Iwe turudi kule tulikotoka ili maisha yetu yawe mazuri zaidi. Yatakuwa mazuri tu. Yatakuwa mazuri. Kila mtu akipata haki yake maisha yatakuwa mazuri. Muda hautoshi, tusimcheleweshe sana kiongozi wetu, shekhe wetu. Sisi tunaomba utumishi kutoka kwako, ututume kila pale unapokusudia kututuma. Sisi tumeshakuwa tayari, tutume tu, ila tutume kwenye maeneo na mambo ambayo hayavunji sheria, sisi tupo tayari nayo. Tukumbushane, kama pamesemwa alhamdulillah, kama pajasemwa naomba kila mtu awe msemaji kwa mwenzake vizuri. Wameshindikana basi wewe wacha tu, wasemaji wazuri wapo. Mzee wetu Mzee Milago yupo, Salim Simba. Kazi hii alikuwa nayo, ilikuwa afanye shekhe mwenyewe. Shekhe Ismail wakati wa Shekhe Thinei ndio yeye alikuwa anafanya kazi hiyo. Kuna nyakati kuna dua fulani special kwa sababu ya watu fulani, mtu fulani, nyakati fulani. Dua hiyo ufunguzi wake alikuwa anaufungua Shekhe Ismail wakati wa Shekhe Thinei. Wakati wa Shekhe Ramadhani, wakati wa Shekhe Ismaila, dua hiyo alikuwa anafungua Shekhe Ramadhani. Nafahamika eh? Wakati wa Shekhe Thinei dua alikuwa anafungua Shekhe Ismaila na alikuwa anafunga Shekhe Ismaila, dua maalum. Wakati wa Shekhe Ismaila dua alikuwa anafungua Shekhe Ramadhani na kufunga Shekhe Ramadhani. Hata pale walipomtoa Mkuyuni Shekhe Ismaila kwenda kule, ndio dua hiyo ilifanywa. Ndio haikupita siku nyingi, ikawa hivyo hivyo. Wakati wa Shekhe Ramadhani dua hiyo alikuwa anafanya Abdallah Shekhe kwa mapenzi ya Shekhe Ramadhani. Imefahamika? Wakati wa Shekhe Ramadhani dua hiyo kufunga, kufungua na kufunga alikuwa anafanya Mzee Abdallah Shekhe kwa mapenzi ya kupewa hapo hapo, ndo akapewa na ile kasida Shelila Abdul Qadir Mbele Muhidini fi qalbi alhadhir, inakwenda sambamba na hiyo, inakwenda sambamba na hiyo. Na kasida hii Sheikh Abdul Qadir ameitengeneza Saidi Mustafa min nasabi wa dini, ndio ameitengeneza hii kasida Sheikh ya Abdul Qadir, khalifa mkuu wa Saidi Abdul Qadir Jailani, ndio ameitengeneza kasida hii ya Sheikh Abdul Qadir kwa kazi maalumu. Miongoni mwa kazi yake ndio pamoja na hapo. Kwa hiyo tulijikumbusha kama watoto maneno ya baba aliposema pale Sheikh Ramadhani kuwa kuna mtu nilitaka kumpa ukutubu imeshindikana. Sasa ukutubu umerudi kwa Sheikh Thinei. Ya nafasi yoyote kwenye tarika ikikosa mtu inarudi kwa yule mtoaji. Ndivyo? Kama hakuna mahala hivi huyu kuwa khalifa, basi ule ukhalifa anao Sheikh mwenyewe. Ubaba muridi anao mwenyewe, anaweza kwenda jikoni akapika. Ushawishi hivyo na umushidi kadhalika. Kwa cheo kile cha ukutubu toka Saidi Waziri mpaka leo kimerudi kwa shekhe, ndio kutubu mwenyewe. Ndivyo? Hatuna na vyeo vinginevyo. Aliondoka pale Bibi Darweshi nadhani mwaka 72 kitu kama hichi. Bibi Darweshi yule Binti Chota kama mwaka 72 mpaka kuja kupata Darweshi mwingine ilikuwa mwaka 80 kama na tatu ndo akapata huyu aliyopo. Sawa? 72 mpaka 83 sio chini ya mitano. Ulirudi kwa mwenyewe mpaka alipopatikanika ndo akapewa. Kwa ukiona kuna mtu hayupo basi yupo kwa sababu mwenyewe yupo. Mamunshidi tutamuenzi Sheikh Ramadhani kwa kazi kubwa aliyofanya, basi tutamuenzi katika hiyo. Marhaba ya sahibul madadi, marhaba ya Sheikh Ibn al-Asadi, barakallahu minka fi rushudi, al-madadi ya Sheikh Ibn al-Asadi, Allah marhaba ya Ibn al-Asadi, barakallahu minka al-madadi ya Sheikh. Tutamuenzi Sheikh Ramadhani hapo. Hii imemtaja sana Sheikh Ramadhani. Imetengenezwa mwaka 75. Kasida ameitengeneza Sheikh Omar Seif Matimbwa, mkwewe Sheikh Ramadhani. Walipokwenda hija mwaka 72 wakarudi 73, Sheikh ameiji hivyo 72 nadhani, 72 akarudi 73. Kwa namna alivyo Sheikh Matimbwa pale Buguruni mjini pale alivyokuwa anasumbua kiilmu na umaarufu, ikamshangaza. Walipokwenda hija yeye akaonekana ndo akumbebea birika Sheikh Ramadhani, mpaka ikafika mahala yeye mwenyewe Sheikh Matimbwa na yeye mwenyewe na ufundi wake wote na sifa na kila kitu ameshindwa, akasema darastul ilma bila idadi min mashaikh albara wa Baghdadi dhul maqamul ula warushudi almadadi ya Sheikh Bun Asadi. Allah barakallahu almadadi. Darastu ilma bila idadi. Sheikh Ramadhani anafundisha darasa lake bila hesabu, yeye anafundishaga tu, tena min mashaikh albarawa albaghdadi.
Ilahi Mola Karima, twakuomba waja wako, Mungu mwingi wa huruma, sisi zetu ziko kwako. Hata siku ya Kiyama malipo ni kazi yako. Mgaza twakuombea, Mungu akupe daraja. Mgaza twakuombea, Mungu akupe daraja. Twaomba kutosogea, baki utupe faraja. Muridi tutanyongea kwa kukosa umoja. Mgaza twakuombea, Mungu akupe faraja. Ni kiongozi jasiri mwenye huruma kwa watu. Cheo umestahili kiimani ndugu yetu. Muridi tutakujali kukuonyesha utu. Mgaza twakuombea, Mungu akupe daraja. Taasisi yetu lengo lake ni umoja, inawakusanya watu wajue Mungu mmoja. Kimoja kitabu chetu Qur'ani namba 1. Mgaza twakuombea, Mungu akupe daraja. Tushikamane na kamba, tuachane na faraka. Mwalimu tunakuomba uinue kiroka. Baba yetu Shekhe Simba kaenda kuhiji Maka. Mgaza twakuombea, Mungu akupe daraja. Shekhe wetu Mahamudi ni shekhe mwenye mapenzi, kuwaongoza muridi Mungu kampa ujuzi. Ameifanya juhudi akiongoza jahazi. Mgaza twakuombea, Mungu akupe daraja. Mgaza twakuahidi kukupa mshikamano, kwa kuifanya juhudi leo kwetu ni mfano. Usia wa Mahamudi tuishike swala tano. Mgaza twakuombea, Mungu akupe daraja. Leo tuweke malengo kwa faida ya wanetu, kwa haya yetu majengo iwe marikazi yetu. Twarika ina utungo toka kwa mabwana zetu. Mgaza twakuombea, Mungu akupe daraja. Tujitahidi kwa dhati tuisome dini yetu. Leo kwetu ni bahati kujiwa na mcha Mungu. Mgaza kwa harakati hakika una uchungu. Mgaza twakuombea, Mungu akupe daraja. Hakika tumefurahi, tumeridhika moyoni. Twaomba kwake Ilahi atuzidishe yakini. Tushike kwa masilahi twarika tuiamini. Mgaza twakuombea, Mungu akupe daraja. Shekhe wetu kakupenda, amekushiba moyoni. Rabbuna atakulinda, utashinda mitihani. Muridi kwetu ajenda, tuzidi kukuthamini.
Gaza twakuombea Mungu akupe daraja. Kaditama twamini na kuiweka ahadi. Shekhe amekuamini na kuomba kwa Saidi, na pia anatamani uichukue ahadi. Mwalimu wetu mpendwa, twaomba utusamehe. Shairi limeandaliwa na ndugu Shomari Omar Mkude kwa mgeni rasmi mkuu wa shule ya sekondari Kiroka kwa niaba ya taasisi ya Almasjid Zawiyatul Qadiria Tanzania chini ya Sheikh Mahmud Amr bin Waziri, siku ya leo Jumamosi tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2021. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Macho Media, thamani kwa wote.